Na waziri wa elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wadau wa sekta ya elimu kuwa watahiniwa wanaofanyia mtihani wao wa KCSE wakiwa hospitalini wako katika hali shwari.
Profesa Magoha amedumisha kuwa serikali inatilia maanani afya ya wanafunzi na haitamlazimu mtahiniwa yeyote aliye na tatizo la kiafya kufanya mitihani ya kitaifa.
Magoha ametoa hakikisho hilo siku moja tu baada ya mtahiniwa wa umri wa miaka 20 kufariki hospitalini katika kaunti ndogo ya Malava alipokuwa akifanya mtihani wake wa kidato cha nne.
Waziri wa elimu Profesa George Magoha leo alimtembelea mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya State House anayefanya mtihani wake wa KCSE akiwa kitandani kwenye hospitali ya Nairobi Women. Mtahiniwa huyo ni miongoni mwa wengine kadhaa wanaofanya mtihani wao wakiwa chini ya uangalizi wa madaktari.
Is it risky for us to allow the child to try or to wait for another year? And in my considered opinion, it was possible for the child to continue from there. Perhaps it's not the best scenario, but then when you say, if you know what we go through to create one paper, the moment you say there's going to be a supplementary exam, it is going to be very costly. It will be very costly, and many other people will fake their, when they see the exam is difficult, they will collapse.
Akiongea katika shule ya upili ya Riruta jijini Nairobi ambako alikagua jinsi mtihani wa KCSE unavyoendelea, waziri wa elimu alisema idadi ya wasichana wanaofanya mtihani huo baada ya kujifungua imepungua.
They have improved. We don't have a super crisis of girls who are giving birth and having the kids in the hospital.
Mtihani wa KCSE wa mwaka 2021 ulianza rasmi Jumatatu wiki hii. Kufikia sasa, wanafunzi wawili wameripotiwa kufariki wakisubiri kuanza mtihani wao. Wakati huo, Profesa Magoha amethibitisha kuwa walimu wawili walikamatwa leo kuhusiana na visa vya udanganyifu.
Because right now in Tharaka Nithi, we just found two teachers discussing the chemistry paper. And all they could say, oh, me, I got E in chemistry, so there's nothing I can. But what are you doing with my paper? Outside, and there are two of you.
Hapo kesho watahiniwa wataanza na mtihani wa somo la Kiswahili, insha na kisha mtihani wa lugha ya Kiswahili.